Ijumaa tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa pili 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema serikali ya kerwa madudu ya waamuzi VPL, TFF TPLB kupitia kamati ya saa 72 wajikosha. Mrithi wa Wambura bodi ya ligi apatikana. Na habari nyingine nasema Azam haina wa kumlaumu sare na Tanzania Prisons. Gazeti jingine, gazeti Uhuru Vijijini likipambwa na habari kubwa inayosema Diamond, Samatta, Alikiba wa mkuna Dr. Bashiru. Waziri asema nimetoa agizo kwa Baraza la Michezo Tanzania BMT kufuatilia hali ya uamuzi. Siri Yanga hadharani ni siri gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Simba JKT kazi ipo, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili. Serikali yacharuka. CCM yamuita rais wa TFF Ndugai Boys yatangaziwa kipigo. Gazeti Mwananchi lenyewe na pamoja na habari kubwa inasema JKT Tanzania kuwapima Kichuya Luis Miquissone leo. Na habari nyingine nasema Karia ageukia kamati ya waamuzi wanaoboronga. Gazeti Mtanzania lenyewe na pamoja na habari kubwa inasema Simba kama kawa taifa, Luis Kichuya ndani wakivaa JKT Tanzania VPL. Ismail acharuka Yanga Sports Club. Na habari nyingine nasema Kirk Douglas afariki akiwa na miaka 103. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Shishimbi afunguka mbinu iliyomaliza Lipuli. Gazeti Nipashe lenyewe na pambo na habari kubwa inayosema Simba yaipigia hesabu kali JKT. Vinara hao wajipanga kushuka uwanjani kwa tahadhari wakianza mzunguko wa pili wa ligi kuu bara. Ismail asema Yanga itapanda kileleni. Na habari nyingine nasema Grealish ameingia rasmi sokoni Ulaya. Na gazeti Habari Leo lenyewe na pambo na habari kubwa inasema TFF yafungia mwamuzi msaidizi miaka 3. Ligi kuu msimu huu inahitaji kujituma, asema Mayanga. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni ngumu kumfikia Diamond, huyu ni Zedianto akisema maneno hayo. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba ina kazi na JKT Tanzania leo. Waamuzi wanapoteza ubora wa ligi, asema Ismail. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inasema ripoti maalum, kumbe tatizo la waamuzi ni hapa, wafichua kila kitu, Mguto na Karia wakili tatizo ni zito. Habari nyingine nasema Kagere kabakiza mbili tu, Molinga Ikpe nao watibua. Mchongo mpya wa Mwanaspoti ni noma. Premier League leo Ijumaa, Simba versus JKT Tanzania saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili pamoja na habari kubwa inasema piga bei, Ozil, Aubameyang wote wanauzwa Arsenal. Guardiola akiri kuimisi Barcelona. Basi gazeti hili ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 7 mwezi wa pili 2020. Kabla ya kuondoka, basi tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba bwana yupo anaongea na mke wake kwa njia ya simu. Anamwambia, mke wangu, nimetoka hospitali, nimeambiwa nimepatwa na ugonjwa wa kusahau. Mwanamke anamwambia, lo, pole sana. Endelea kusema, yaani mpaka hapa tunapoongea sielewi nyumbani ni wapi na nilipo sipajui. Samahani, kwanza naongea na nani vile? Anamuuliza mke wake kwa njia ya simu, akabakia na alama za kujiuliza tu, ni kweli ama namna gani? Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata yupo kwa daktari.
Daktari anamwambia una mchanga kwenye figo. Wakudata akiwa ameshika mashavu yake anasema itabidi niende kwa kamishna wa madini. Daktari anamuuliza kwa nini? Wakudata anajibu anasema ili nijue kama huo mchanga una dhahabu ama la. Basi hiyo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo tarehe 7 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Ijumaa njema.